Shukran sana, shukran sana.
Asante sana.
Okay.
Huyo ni meneja wa klabu.
Meneja, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante, asante sana.
Pengine baada ya ushindi huu mmejipangaje kama Simba kuendelea katika msimu ujao, lakini pia kuna ngao ya jamii?
Kwanza la msingi ni kwamba kama ulivyosema, tunashukuru kwamba tumepata mafanikio ambayo tulikuwa tumejiwekea, na zuri zaidi ni kwamba tumeweza kushinda kwa kumfunga mtani wetu. Kwa hiyo timu zote kongwe zimekutana kwenye final na mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo. Hilo ni jambo la kushukuru na jambo la kuwapa pongezi wapenzi, wanachama na wadau wote wa soka, akiwepo mwenyekiti wetu wa bodi, board members wote na pamoja na wachama na wapenzi kwa ujumla wao. Mipango yetu kiufupi ni kwamba tunawapa likizo wachezaji wetu takriban wiki moja kama sio siku 10 hivi. Baada ya hapo tunaanza kuassembling kwa ajili ya kujiandaa kwa msimu unaokuja.
Kupitia nahodha wenu msaidizi alisema kwamba mkimfunga Yanga, Simba inajidhihirisha kwamba ina ukubwa hapa Tanzania. Pengine mipango yenu kimataifa?
Ni kweli hizi vilabu vikubwa ukumbuke ni mechi ambazo lazima tuwe wa kweli, ni mechi ambazo hazizoeleki. Mi binafsi na nadhani na wadau wengi wa soka ni kwamba ni watani, sisi na Young Africans ni watani, lakini lazima tuwaheshimu Young Africans. Ni timu kubwa, timu kongwe na timu yenye experience. Lakini sisi tunachokivunia kwa msimu huu ni kwamba tumeweza kupata ubingwa tukiwafunga watani zetu wa jadi, na ni timu kongwe kama sisi. Na vile vile ni kwamba sisi tumewafanya kwa njia moja au nyingine kuwafanya wao washiriki kimataifa. Unajua wangeweza kushinda game ya jana, maana yake wangeweza kujitambulisha kwamba na wao wamepata matokeo na wameweza kushiriki kimataifa. Kwa hiyo hilo ni kitu pekee ambacho sisi tunawafanya kwamba sisi ndio timu pekee ambayo imewafanya washiriki kimataifa na tumepata ubingwa kwa kuwafunga wao. Kimataifa ni kwamba ni kweli tumejipanga, na kama ninavyosema baada ya siku 10 maana yake tutaanza kukusanyana kwa ajili ya kupiga kempu kwa ajili ya mashindano yajayo ya kimataifa, mashindano ya ligi pamoja na hiyo ngao ya hisani.
Shukrani sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.